Haleluya, haleluya, mtu wa Mungu, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristu. Ninayo kila sababu tena kumshukuru Mungu kwa ajili ya saa na majira kama haya. Acha tushie machache haya ambayo Mungu na mimi kachilia ndani yangu ili niyalete kwako, ili tuweze kukumbushana juu ya wajibu wetu katika ulimwengu huu tulionao, ili ujue cha kusimamia. Maana hii ni injili ambayo kila mwanadamu na kila mwenye pumzi anapaswa kuisikia, aisikie kwa namna yoyote ile. Wakati kasi ya uharibifu inaendelea duniani, mitandao inaendelea kupoteza ulimwengu, na sisi tunatokeza umo umo ambako walimwengu ndiko alikohamia kuongea haya tunayoyaongea leo. Nakuja na title inayosema kwamba uzuri wa dini yako sio yale unayoyasema, bali uzuri wa dini yako ni yale unayoyafanya. Lakini pia nimesema au uzuri wa dini ya mtu ni wema wake na utu wake, sio vile porojo zake, sio yale anayoyaongea. Kanisa letu, dini yetu. Hapa nataka niongelee kitu gani? Na hapa sipo kwenye Ukristu wala sipo kwenye Uislamu, yaani nipo kwenye uzuri wa imani. Yaani Mungu alitaka nini kifanyike kwa mwanadamu? Mungu alitaka mwanadamu mwenye sifa njema haweje. Kwa naelezea vile ambavyo Mungu alitaka kwako, vile ambavyo Mungu alipendezwa na mwanadamu, si dini, si imani fulani, si dini fulani. Hapa naongelea mtu aliyemtaka Mungu, sio dini aliyoitaka Mungu. Dini mimi naiweka pembeni kwanza. Kwanza nasimama na kusudi la mtu Mungu aliyemtaka duniani awe au atokeze. Tuko watu tunazana potofu, tuko watu tuna imani potofu, tuko watu ambao tumekuwa tumefaulu sana kwenye kunadi dini, kwenye kusifia dini au kusifia imani zetu, lakini bado matendo yetu ni ya ovyo sana, ni ya ovyo sana, na hatujawa kivutio kwa wengi hata katika jamii zetu tuna, lakini tumezidi sana kusema kwamba sisi kanisa letu lina misimamo sana, sisi imani yetu ina misimamo, nyinyi Waislamu mnakosea, nyinyi Wakristo mnakosea. Yaani tumekaa kwenye vitu ambavyo ni vya kipumbavu, si kwa kujengana. Zaidi sana tumezidi kushabikia vitu ambavyo havituleti kwenye mtu Mungu aliyemtaka duniani. Mtu aliyemtaka Mungu duniani ni yule mwenye matendo mema, sio mwenye dini nzuri. Hapa hajahusisha tena swala la dini, hajahusisha tena swala la imani fulani. Ametaka matendo mema. Naomba niende kwenye maandiko moja kwa moja. Nianze na Galatia 6:9, wa Galatia 6:9. Tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke kutenda mema, tusichoke kutenda mema. Kwa hiyo unajaribu kuona Biblia inatuhasa mwanadamu asichoke kufanya mema, sio kusifia dini, sio kusifia imani fulani au kikundi fulani cha dini. Sio kusifia miujiza. Asichoke kutenda mema. Huyo ndo mwanadamu ambaye anamhitaji Mungu. Narukia andiko lingine tena, Wathesalonike, nenda katika kitabu cha Wathesalonike wa pili sura ile ya 3 na ule mstari wa 13. Biblia inasema, lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Lakini ninyi ndugu, msikate tamaa katika kutenda mema. Bado tunazidi kukumbushwa juu habari ya kutenda mema. Kwa hiyo kinachohitajika kwako mwanadamu sio kukaa katika dini fulani, sio kukaa katika imani fulani, ni kutenda mema. Naomba nisome andiko lingine, Waibrania 13, Waibrania 13:16. Lakini msisahau kutenda mema na kushirikiana, maana sadaka kama hizo ndizo zimpendezazo Mungu. Msisahau kutenda mema. Yaani tunazidi kusisitiza juu ya habari ya wema, jinsi mwanadamu anavyotakiwa kuwa. Yaani huku kwingine kote mpaka mnaambia hiki dhambi, hiki mnakosea hiki, lakini tunachokitaka ni mwanadamu awe mwema, mwanadamu awe mwema, afanye mema. Yaani sio asifie dini fulani. Yaani we sali imani yote ile, lakini we jua wajibu wangu mimi ni kufanya mema. Naenda tena andiko lingine, Yakobo 2:14. Yakobo 2:14. Ndugu zangu, yafaa nini mtu akisema ya kwamba anayo imani lakini hana matendo? Je, ile imani yaweza kumwokoa? Yafaa nini unajivunia dini, unasema mimi nina imani kwenye dini yangu, lakini huna matendo mema? Yafaa nini? Je, hiyo imani yaweza kukuokoa? Sababu kitakachoweza kukuokoa wewe ni maisha yako, ni matendo yako, sio dini yako, sio. Usije ukajisahau ukang'ang'ana ukawa mshabiki sana wa vitu ambavyo havikujengi, havikusaidii, havikuleti kwenye msaada. Zaidi sana vinazidi kukutoa kwenye kusudi la Mungu, na wewe ukaamini kwamba hiyo pia ni ibada, ni ibada ya kuzimu, kama utang'ang'ana ibada ambao haikubadilishi wewe mwelekeo wako na maisha yako. Sababu sisi tunahesabiwa haki kwa matendo yetu, hatuhesabiwi haki kwa maneno yetu. Kuongea ni rahisi sana, hivi ninavyoongea mimi hivi, ila kutokeza kile ninachokiongea ni jambo jingine. Sasa kinachohitajika ni kutokeza jua kile ninachokiongea muda huu, sio kuongea, kuishia kuongea tu kwamba kinatakiwa kiwe hivi, natakiwa mambo yawe hivi, natakiwa mfanye hivi. Hiyo haisaidii, hiyo sio kazi sana. Hata wanasiasa anaweza hayo kusema tutawafanyia 1 2 3, inawezekana sana, lakini kwenda kufanya vile alivyoahidi ndio jambo jingine. Sasa ndio kazi ilipo hapo. Sasa tuko watu wengi sana tumekuwa tukipenda dini zetu si kwa sababu ya mielekeo yetu au namna tulivyosaidika sisi kwenye tabia zetu. Tunapenda ni kwa sababu ya ushabiki, ni kwa sababu ya maneno mazuri aidha ya watu walioko kwenye hizo dini zetu au hizo imani zetu. Mimi nataka nikwambie kwamba Mungu hatojitabisha na dini ya mtu. Mungu atajitabisha na maisha ya mtu. Uliishije ukiwa hapa duniani? Umeishije wewe? Umeishije wewe? Ulikuwa unaoneje juu ya habari ya mwingine kuumia? Ulikuwa unajisikieje juu ya habari ya mtu mwingine kuumia? Ulikuwa unachukulieje mambo pindi unapomwona mwingine? Vile ulivyokuwa ukienenda, vile ulivyokuwa unahofia kuumiza wengine, ndivyo Mungu utazama moyo wa mtu wa design hiyo, moyo wa mtu huyo. Mungu utazama moyo huo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu wetu anatuhesabia haki kwa maisha yetu au kwa matendo yetu, sio kwa maneno yetu. Kwa hiyo usije ukawa na porojo nyingi, ukawa na maneno mengi, ukiamini kwamba hivi ninavyonena au hivi ninavyoongea vizuri hivi au hivi ninavyosikilizwa na watu wengi hivi basi ndo niko sahihi sana. Hapana. Pamoja na kwamba unaweza ukawa unasikilizwa na watu milioni, mabilioni ya watu katika ulimwengu huu, lakini kama wewe maisha yako ni machafu, dhamira yako inakusuta, roho yako inakushuhudia ya kwamba kweli watu wanasikiliza, lakini wangejua vile nilivyo, sidhani kama angeendelea kunisikiliza watu hao. Wewe mwenyewe roho yako inakushuhudia. Sasa ikiwa kama roho yako inakushuhudia kwa sura hiyo, yako maeneo mengi unashindwa kwa kweli, watu hawajui tu kile kinachoendelea nyuma yangu. Anza kung'ang'ana kuacha yale maisha machafu, anza kutengeneza kile wanachokitamani watu kwako kukishuhudia, kitokeze kwa matendo yako, kwa maisha yako, waweza kubadili mwelekeo. Kwa hiyo ngoja niendelee na maandiko hapa, endelee na maandiko. Nisome tena Yakobo 2:26. Biblia inasema, Yakobo, Yakobo 2:26 Biblia inasema, maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Ni kweli mko watu mnaosema mna imani na mnaamini, lakini kuamini kwenu hakudhihiriki kwa matendo. Hakuna matendo ya wazi tunayoyaona kwamba kweli hawa watu wanakiamini hiki wanachokiongea au hiki wanachokinena, ila mna ujasiri mkubwa kwamba hata mimi pia nina imani, hujui tu ndani ya moyo wangu. Lakini Biblia inakwambia kwamba kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani yoyote pasipo matendo imekufa. Mwana wa Mungu, nazidi kukusisitiza kwamba uzuri wa imani yako sio maneno yako, sio maneno ya kiongozi wako wa dini, sio ibada. Hapana, ni matendo yako, ni maisha yako. Yaani wewe ndo unafunua uzuri wa imani yako. Kwa nini watu hatujui juu habari ya imani yako, hatujui juu habari ya uzuri wa ibada unazozifanya, ila tunakushuhudia tu ule wema, namna yako ya kuamua, namna yako ya kutenda, namna unavyofikiri kwa usahihi, namna unavyoamua kwa usahihi, namna unavyogusa mioyo ya wengi, namna unavyoogopa kuumiza mwingine, namna unavyotetea mwingine, namna unavyopaza sauti kwa ajili ya mwingine asiumie. Ile tu tunaanza kusema kwa kweli natamani sana maisha ya huyu mtu. Ni kweli mimi sifanyi naye ibada huyu mtu, wala sijui anafanyia wapi ibada, ila natamani sana moyo wake. Naona ibada anazozifanya zinamsaidia sana. Kwa sababu gani? Huyu mtu kila nikifuatilia maisha yake hayana makando kando. Kwa nini? Sababu ni mtu ambaye amenyoka, ni mtu ambaye yani hapendi kumuumiza mtu, hajisikii kumuumiza mtu, na hapendi kumuona mwingine anaumia, na hapendi kumuona mwingine anateseka kwa namna yoyote. Sasa yale maisha yale, ndipo tunapoanza kuvutiwa na wewe. Bado ninaendelea na kisa hiki kinachosema kwamba uzuri wa dini yako sio yale unayoyasema, bali ni yale unayoyafanya katika jamii. Yana msaada kwa kiwango gani? Watu wananufaika vipi na yale unayoyasema? Wanapona vipi kwa yale unayoyafanya? Ni kweli kuna nyakati nyingi ambazo unaweza ukawa unaongea mambo fulani, lakini uishi kwenye kuongea, bado viko vitu ambavyo unavifanya vinavyofanana na yale unayoyasema. Huwa hiyo ndio njia pekee ambayo mtu anaweza akapona na akanufaika na kile unachomwambia. Hapa ninachokipinga ni zile kelele nyingi za ushabiki wa dini ambao tumeletewa tulio wengi. Kinachoendelea kwa sasa kwa sehemu kubwa ni ushabiki wa dini, si tena kulitafuta kusudi la Mungu. Lakini leo ninakuja kwako mwana wa Mungu nikusaidie na upate kuelewa haya ya kwamba kusudi la imani hizi dini zetu hizi, yani nianze kwa dini kuu mbili, yani Ukristu na Uislamu. Kwanza nikwambie lengo kuu la dini zote mbili hizi ni kumrejesha mwanadamu kwenye uhalisia wa utu, yani ni kumkataza mwanadamu asifanye mabaya, kwa maana akifanya mabaya yana madhara kwake na kwa jamii anayoifanyia mabaya. Kwa hiyo lengo ni kumkanya na kumrejesha asiendelee kufanya mabaya. Kwa hiyo si Ukristu, si Uislamu. Yaani lengo lake kuu ni kuwageuza wanadamu waachane na ubaya, wageukie wema, yani wawe wema. Na ndio maana taito yangu nimesema kwamba uzuri wa dini yako sio yale unayoyasema. Uzuri wa dini yako ni yale unayoyafanya. Uzuri wa imani zetu. Lakini nataka nikutoe kidogo hapo, mtu wa Mungu, kwamba mtu aheshimiki kwa sababu ya dini yake. Mwanadamu tunayemsoma kwenye Biblia hii niliyoishika leo hajaheshimika kwa sababu ya dini fulani aliyokuwepo. Ameheshimika kwa sababu ya yale aliyoyafanya. Ameheshimika kwa sababu ya maisha aliyoishi. Ameheshimika kwa sababu ya namna nyingi alivyokuwa.
Akitafuta mahusiano mazuri yeye na Mungu wake. Kwa nataka nikwambie kabisa, haijalishi upo dini gani, iwe ni Mkatoliki, iwe ni MKKT, iwe ni Mluteri, iwe ni Mmoraviani, iwe ni Baptisti, Pentekosti, Muislamu, unachotakiwa kukifahamu, unachotakiwa kukijua ni hiki. Jua kabisa kwamba kinachohitajika kwako sio Ukristu, sio dini fulani, sio Pentekosti fulani, sio Ukatoliki fulani, sio UKKT fulani. Hapana, kinachohitajika kwako ni maisha mema, ni utu wema. Ndio maana nimesema uzuri wa mtu ni anayoyafanya, ni mema kwa kiwango gani, yana umuhimu kwenye jamii kwa kiwango gani, yana tija kwenye maisha yake na ya wengine kwa kiwango gani, sio yale anayoyanena, sio zile porojo anazopigia debe. Tuko watu wengi sana tumefaulu sana kwenye eneo la kushabikia dini, tumefaulu sana kwenye maeneo ya kushabikia dini, lakini uhalisia wa maisha yetu juu ya mahusiano yetu na Mungu havifanani kabisa na yale tunayoyaongea. Mwana wa Mungu unayenisikiliza katika video hii, unayenitazama sana majira kama haya, naomba upate nafasi ya kuokoka tu baada ya kuipata hii video, lakini mwambie na mwingine na share na mwingine pia apate kusikia maneno haya. Tumevurugwa sana humu duniani, mko watu mnashindwa kusimama na uhalisia wa Mungu ni kwa sababu ya kelele nyingi zinazoendelea katika ulimwengu huu. Nashindwa msimamie kipi? Nasema sasa hivi dini ya kweli ni ipi sasa? Mimi nakwambia ukweli mwanangu. Nataka nikwambie mwanangu, mwana wa Mungu unayenisikiliza katika video hii, dini ya kweli ni maisha mema. Dini ya kweli ni maisha yako kuwa mema. Dini ya kweli inafatana, yani inaambatana na matendo yako mema unayoyafanya au unayoyaishi wewe. Hiyo ndo dini ya kweli. Dini ya kweli haipo kwenye nyumba fulani ya ibada au kwenye kikundi fulani cha watu wanaotaja taja Mungu. Kusema hivi sina maana kwamba utakiwi kuwepo kwenye vikundi vya ibada, utakiwi kujumuika na watu kwenye kufanya ibada. Hapana, bado yako mengi ya kujifunza katikati ya vikundi hivyo, lakini nakupa kitu ambacho uwe nacho kwenye ufahamu wako, hata unapokuwepo mahala popote pale, ujue kabisa kwamba nipo hapa, lengo langu ni nini? Nipo hapa, nataka nini kiongezeke kwangu. Kwa hiyo mwana wa Mungu unayenitazama katika video hii, niko mbele yako sana majira kama haya, ili nishare na wewe kile ambacho Mungu amekiachilia ndani yangu. Natamani sana ungenielewa kiwepesi, ili usiwe na wakati mgumu katika ulimwengu huu ulioharibika. Tupo katika nyakati za hatari sana ambazo watu wengi wamekusudia kuvunwa na wimbi kubwa la uharibifu. Lakini nataka nikukumbushe pia kwamba yale matetemeko na zile namna nyingi, vita, mafarakano, watu kujipenda, watu kupenda fedha, watu kujinadi, kujisifu kwa mali, kumezidi kuongezeka sana nyakati hizi tulizo nazo, na ugumu wa maisha mmoja mmoja umezidi kuongezeka sana. Na hizi zote ni zile nyakati tulizoambiwa kwamba zinakuja mbele yetu. Sasa ni vyema sana ukayajua haya ili ujue cha kushikilia ni kipi, ili usije ukayumbishwa na upepo ulioko mbele yako. Mwana wa Mungu, natamani uwe ni wewe utakayepona katika yote ninayoyasema. Natamani uwe ni wewe utakayekuwa sababu ya mtu mwingine tena kupona kwenye wimbi kubwa hili linaloendelea la uharibifu. Kasi ya uharibifu Imeendelea sana, kuzimu imechechamaa, imeruhusu namna nyingi mitaani ambazo zimevuma na zinaonekana kama ni misaada kwa wanadamu, lakini nyuma yao, nyuma ya vitu hivyo vinavyoonekana kama ni msaada, ni mtego wa kuwaingiza kwenye shida wanadamu. Katika urahisi wowote unaouona ewe mwanadamu, lazima umsii Mungu sana akujuze juu ya hicho unachokiona kama kina usahihi huo unaoonekana mbele yako. Ngoja niendelee tena na maandiko. Fikiri niliishia Yakobo, niendelee tena, nirudie tena Yakobo hii. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Yakobo 4:17. Katika kitabu cha waraka wa Yakobo ile sura 4 na ule mstari wa 17, Biblia inasema, basi yeye ajuaye kutenda mema wala hayatendi, kwake huyo ni dhambi. Wewe unayezungumzia habari za mema, unayezungumzia uzuri wa Mungu, unayezungumzia wema, lakini bado haufanyi huo wema, bado na wewe ni miongoni mwa watu wanaotenda dhambi. Kwa nini? Kwa sababu unasema kitu ambacho ukiishi, unasema kitu ambacho hakijatokeza kwako, unasema kitu ambacho wewe mwenyewe huna mpango nacho. Kwa hiyo jaribu kuchunguza na kufuatilia kila neno nalolinena lililo jema. Angalia na kuyapima maisha yako wewe mwenyewe, unahusiana vipi na hayo unayoyanena na kuyasema. Tunao watu ambao ni wafundi wa kunakili maandiko haya ya Biblia, vifungu vya Biblia, lakini watu hao pamoja na kunakili sana vifungu vya Biblia hawana uhalisia wowote wa hofu na matetemeko juu ya habari ya dhambi. Ila ukimwambia juu habari ya andiko fulani au ukiongelea habari zozote zinazohusu Mungu, atakupa na andiko. Lakini unajaribu kujiuliza, mbona sasa ulifati? Mbona wewe ufanani na hilo andiko sasa? Kwa nini? Na unalifahamu? Kwa watu, adui shetani anaendelea kuwatafuna kwa kuwakalisha mistari na vifungu vya Biblia, na nyinyi mnaamini kwamba bado mna Mungu ndani yenu kwa sababu bado kumbukumbu ya maandiko ipo kichwani. Mwana wa Mungu, kukaa na vifungu vya Biblia kichwani haina maana kwamba wewe umeambatana na Mungu au unamjua Mungu. Kumjua Mungu ni kuishi maisha ambayo Mungu aliyataka uyaishi, sio kukalili vifungu vya maandiko. Kwa hiyo bado nalo jukumu la kuendelea kusonga mbele. Ngoja nimsome kidogo hapa mtu mwingine huyu hapa, namkuta baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Baba yangu namkuta kwenye andiko hili. Waraka kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 17. Biblia inasema, waraka kwanza wa Petro sura ya 3 na ule mstari wa 17 inasema, maana ni afadhali kuteswa kwa kutenda mema, ikiwa ndiyo mapenzi ya Mungu, kuliko kwa kutenda mabaya.
Hii njia ameichagua baba yangu Mbarikiwa Mwakipesile. Amekubali kuteseka, amekubali kupoteza mwanae, amekubali kuingia gerezani, kuburuzwa mahakamani, kupelekwa kwenye vituo vya polisi, ili tu asimkosee Mungu wake, ili tu asikosee kwa Mungu. Kawa tayari kwa ajili ya yote hayo. Baba Mbarikiwa, baba yangu, huwa nakuonea shauku kubwa sana. Kuna wakati nikikusikiliza sana maneno yako na kutamani, nashindwa tu vya kufanya. Nasema kwa kweli, ingekuwa ni kwamba unaweza kuingia tu ndani ya mtu ukatokeza ukajikuta ni yeye, basi mimi ningekuwa ni wa kwanza kuingia ndani yako, kwa sababu Mbarikiwa baba, Mungu azidi kukutetea baba yangu. Unapambana sana, unapambana kiwango ambacho kuzimu yenyewe inashindwa kuelewa imewezekanaje kwa mtu huyu na ni kwa nini imekuwa ni wakati mgumu sana kumzofisha mtu huyu. Sababu Mbarikiwa, hata uwe na jambo kubwa sana mbele yako ambalo linakukabili, lakini ukisimama madhabahuni kuwasilisha maneno ya Mungu, uonyeshi dalili yoyote kana kwamba kuna lolote gumu mbele. Yaani bado unanena yale yale, unasema yale yale, unaongea yale yale, mpaka nasema anapata wapi ujasiri huyu mtu? Najaribu kupima tu na kuvuta picha kwamba ingekuwa ni mimi ningeweza kweli, lakini najaribu kuangalia kwamba hapana, hapana, ni Mungu uliye naye, ni Mungu uliye naye, kwa sababu hata baba zetu si kwamba waliweza kwa sababu walikuwa na akili nyingi, si kwamba waliweza kwa sababu wao walikuwa ni majianti, mijitu fulani hivi. Hapana, ni Mungu waliyekuwa naye, ni namna Mungu alivyotembea nao. Naamini baba, Mungu anatembea na wewe kwa viwango vya ajabu sana, tembea na wewe kwa viwango vya ushuhuda. Oh, lakini niendelee tena kusoma maandiko haya. Some tena Mathayo 16, Mathayo 16, Mathayo Mtakatifu 16 mstari wa 27. Biblia inasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mtu wa Mungu, Biblia inanikumbusha na inatuambia ya kwamba kila mwanadamu atalipwa sawasawa na matendo yake. Hapa haizungumzii tena juu habari ya dini ya mtu, haizungumzii tena juu habari ya misimamo ya mtu, inazungumzia habari ya matendo ya mtu, kwamba kila mtu atalipwa sawasawa na matendo yake. Kristu atarudi, Kristu atakuja kumlipa kila mmoja sawasawa na namna alivyoishi, sawasawa na namna alivyofanya. Mtu wa Mungu, Biblia inaponena maneno haya, inaposema habari hizi, ni wazi kwamba inatufungua fahamu ya kwamba tujue tunachotakiwa kukifanya katika ulimwengu huu. Tusing'ang'ane na ushabiki wa dini tulioletewa na wazungu. Ni kweli dini tumeletewa, ni kweli hata hii Biblia Tumeletewa, lakini katika kuletewa hii Biblia nikwambie kitu usichokijua. Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, yeye hutumia kulifikisha kusudi lake hata kwa hila. Hutumia kulifikisha kusudi lake hata katika njia ambayo wewe unaamini unaficha ukweli. Ni kweli nilipata fununu hapa juzi kwamba kuna baadhi ya watu nasikia ni tetesi za kusikia kwamba wazungu wanasema kwamba tulileta Biblia kwa ajili ya kuwajaribu wanadamu kwamba waogope kufanya hivi, lakini nashangaa wameamini kweli na wameendelea kufanya kweli na hawataki hata kugeuka. Mimi sijui kama ni kweli ndivyo wanavyosema wazungu, sijui, ila nimesikia tu, ni habari za kusikia, sio habari ambazo nimezishuhudia, hapana, nimezisikia. Lakini najaribu kukwambia kwamba Mungu anatumia njia yoyote kumfikia mwanadamu, anatumia namna yoyote kumfikia mwanadamu ili kusiwepo na lawama ya kwamba sikuyajua haya, sikuyasikia haya. Maana kila mwanadamu awe na dini asiwe na dini, wema na ujua hata kama haendi kokote, hata kama hajawahi kuingia msikitini wala kanisani, ila wema na ujua. Yaani akifanyiwa jambo baya anajua hili ni baya, akifanyiwa jambo jema anajua hili ni jema. Kwa nini? Kwa sababu kwa asili mwanadamu ni Mungu, ana uungu ndani yake. Tupo duniani tunaendelea kukaa maeneo ya ibada kurejesha asili yetu tuliyoipoteza pale Eden. Sisi tumeharibiwa na mazingira tulioishi, tumeharibiwa na mazingira tuliolelewa, tumeharibiwa na maneno tuliyoyasikia. Sasa tunafanya ibada ili ziturejeshe kwenye asili yetu, kutuondolea ule uharibifu ulioingia kwenye fahamu zetu na kwenye maisha yetu. Kwa maana najaribu kukuambia kwamba wewe kaa popote, uwe upo msikitini, upo kanisani, upo eneo lolote lile ambao unafanya ibada, lakini ibada yako ikuambie kwamba mimi natakiwa kutenda mambo mema, mimi natakiwa kuwa mwema, mimi natakiwa kuwa na utu, mimi sitakiwi kumkosea mwingine. Maana kusema kweli, mtu sahihi wa Mungu ni yule ambaye hapendi kufanya kwa yoyote kila asichopenda kufanyiwa yeye. Pale Biblia iliposema mpende jirani yako kama nafsi yako, ilikuwa na maana hiyo kwamba ikiwa kama utampenda huyu mtu kama nafsi yako, kabla hujafanya ubaya wowote kwa mwingine, utakuwa na namna nyingi za kuchunguza namna zako, namna unavyopenda wewe kufanyiwa na namna usivyopenda wewe kufanyiwa. Ile hali ndiyo itakayo kurejesha kwamba nini natakiwa kufanya kwa huyu mwenzangu ambacho kinafanana na kile ninachokipenda mimi. Lakini leo hii watu tunakanyagana, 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 hatutaki kujengana, hatutaki kuwekana sawa, hatuongei habari za ukombozi, hatuongei habari za kujengana. Zaidi kila mmoja anajiangalia yeye tu, kwamba nimeumiza hajali, nimeumiza wangapi, hiyo ajali. Anaangalia tu mimi ninanufaika vipi na kile ninachokifanya. Sasa hapo ndipo tunapokwama, na tuna porojo nyingi na hadithi nyingi za maandiko ya kwenye Biblia na Qur'ani, vitu ambavyo havifanani na maisha yetu. Naomba nikumalizia andiko fulani hapa katika Efeso 2:10. Efeso 2 na ule mstari wa 10.
Utajua mwenyewe nyoko wewe.
Efeso 2 mstari wa 10, Biblia inasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatenge. Naomba nianze upya. Nasoma katika Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 10. Maandiko yanasema, maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Tangia awali Mungu alivyomuumba mwanadamu alimuumba na matendo mema. Mungu alikuumba wewe mwanadamu na matendo mema. Kwa hiyo matendo mema ni kitu ambacho tuliumbwa nacho, si kitu ambacho tunakitafuta kana kwamba tunakianzisha sisi. Asili ya Mungu mwenyewe ni wema. Kwa hiyo ndo maana maandiko yanatukumbusha kwamba tutende matendo mema ambayo Mungu alituumba nayo mwanzo. Tangia mwanzo Mungu anamuumba mwanadamu, alimuumba akiwa mwema. Alipoteza ule wema baada ya kutii na kusikia sauti nyingine kinyume na ya Mungu. Alipoteza mahusiano baada ya ukaidi. Pale tu alipoacha yale maagizo aliyoagizwa nayo. Sasa pale ndipo ulipoanzia uharibifu. Na ndio maana wengi tunajua neno la Mungu, tunafuatilia maneno ya Mungu, tunasoma na Biblia, lakini bado vile inavyotutaka Biblia hatuna mpango. Hatutofautiani na yule mwanadamu wa mwanzo aliyeasi, kwa sababu naye kilichopelekea kwenye shida ni kupewa maelekezo, lakini hakutaka kuyafuata maelekezo. Wewe na mimi leo pia tunapita mule mule. Mwana wa Mungu unayenisikiliza, wewe unajua ama haujui, mimi nakwambia kwamba tafuta kutenda matendo mema, tafuta kuwa mwema kwa watu wote, tafuta kujawa na utu wema. Usitafute kujawa na dini yako. Dini yako ikuchochee kwenda kufanya mema. Dini yako ikuchochee na ikuhamasishe kuwa mwema, isikuhamasishe kuitetea na kuipigia debe. Dini kama itakuwa haikuhamasishi wewe kuwa mwema, hata ungekuwa unafahamu Biblia yote, Qur'ani yote, vitabu vyote vinavyohusu imani ukawa unavifahamu, lakini kama wewe mwenyewe huna viambatanisho vyovyote vya wema, wewe ni zero. Wewe ni zero. Wewe ni jehanamu, wewe ni wa motoni. Kwa hiyo tafuta kuwa mwema, tafuta kuishi maisha mema. Acha niishie hapa kwa leo. Neema ya Mungu ikufunike sana na ikupe namna nyingi za kuelewa maana halisi ya maneno yote niliyoyanena kwako. Amen.